Hizo umepata, endeleanga kujua umepokea pointi ngapi na ni ngapi ambazo umeziweka katika mtihani. Nundu Biblia yasya ula wĩw'aa ndeto ii syakwa na asyĩkaa akavw'anw'a mũndũ kyaũ? Mũĩ. Mwĩa Yesu natawe. Na Biblia yasya ula wĩw'aa ndeto ii syakwa na ndasyĩkaa akavw'anw'a mũndũ mũtumanu ũla waakie mwako wake kĩthangathĩnĩ na kweethĩwa wanangĩko. Lakini wakati ambapo tunaposikia neno la Mungu na tunalishika, Mungu anasema kwamba tutafananishwa na wale wenye hekima waliojenga nyumba yao katika mahali sawa ama juu ya mwamba. Kwa hivyo unapokuwa unapokea neno la Mungu na unaiweka katika misingi ama mtihani ama unaiweka katika kazi, lazima itakuzalia mazao katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nataka pasipo na kuharibu wakati tukaangalie mambo mawili matatu. Leo tutaangalia kitu kinaitwa overcoming spiritual walls. Overcoming spiritual walls, ama kule kuvunja zile kuta ambazo zinakuanga katika ulimwengu wa rohoni. Overcoming spiritual walls, zile kuta, kwa sababu many a time kuna kuanga na ukuta, na zile kuta ndizo sana sana huanga zinazuilia watu wa Mungu wasifikie katika hatima zao. Biblia inasema wakati fulani Samsoni alikuwa anaenda mahali fulani, lakini pakapatikana simba na wakamgurumia. Kwa hivyo wale simba walisimama kwenye mahali pa ukuta. Tatawe Yesu. Walisimama kwenye mahali pa ukuta, ndio wakuwe adui wake, ndio asije akafikia ile hatima yake. So kuna kuanga na kuta ambazo zinakuanga zinazuilia watu wa Mungu. Na kama kanisa ni wajibu wetu wa kujiuliza, wewe uko wapi? Unafanya nini na umefikia nini? Kwa mfano, kama vile huanga tunajua ya kwamba siku moja utalala ukute ya kwamba hauko. Tatawe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nomoka kama withie ndwivo, lakini kuna kujiuliza wewe utakuwa umeacha legacy ya aina gani? Utakumbukwa na nini? Ni kitu gani ambacho utakuwa unaweza watu wakaiga mfano kupitia kwako? Mwĩa Yesu na ile maswali ni ya kujiuliza wakati ambapo tuko uhai. Wakati mwingine Paul alituandikia akasema kwamba amepigana vita vizuri. Kwa hivyo maana tunakuanga vita, ni wajibu wako wa kujua kwamba ulipigana vita vizuri, zile kuta ulivunja, ulifikia mahali. Na tunapokuwa tunajiuliza yale maswali, itakupatia sababu ya kufanya, na pale ndiposa huanga tunafanya, huanga nasema kwa kitu chochote unachofanya lazima ukatie bidii. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii kuvunja ile spiritual walls, pale kuna kutia nini? Bidii. Na katika hali ya kutia bidii kwa ile kazi ambayo saa hii umeajiriwa, hata kama ni aina gani, Mwĩa Yesu ndayo. Wewe enda uifanye na usitie bidii. Uone kana kwamba, uone ule wakati mwingine, uone ukiachishwa kazi na wanawekwa mtu mwingine na maisha inaendelea.
Inaendelea.
Inaendelea. So, katika hali ya kuvunja kuta za kiroho, tukasema kwamba kuna kutia bidii kwa kazi yote unaofanya, hata kama ni katika mahali ambako umeolewa, ni mahali ambako umeweka kazi, umeajiriwa, kuna kufanya kazi na moyo Moyo mmoja, unatia bidii.
mmoja.
Na sasa hii nilikuwa nailinganisha juzi, hiyo saa ingine wakati ambapo nimestareheka huanga na saa ingine nataka kufuatilia mambo yanaitwa, saa ingine nataka kujua nchi yetu imefika wapi kisiasa. Jana, juzi, wiki hii kumekuwa kuna mahali kulikuwa na mazishi. Sasa na kukaenda pale, serikali ikaenda pale pamoja na upinzani. Sasa jamaa fulani aliongea na akapita mipaka. Sasa ikawa sasa kama alitia dawa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanga wanaita kuinject. Andũ ma mũika makwĩtaa kuinject. Sasa jamaa alipatiwa microphone na akaongea, akaongea.
Hii mlengo mwingine, maana kuna kuanga na serikali na upinzani. Sasa hii saidi moja ikasikia imevinyiliwa sana. Sasa kwa sababu wangemnyang'anya ile microphone, wakachukua ikazima pale kwa instrument. Sasa microphone yake ikazimwa. Kumbe nao huu mlengo walikuwa wanajua, ni kama walikuwa wanajua wataenda kupita kiwango, watazimiwa microphone. Nao sasa nao jamaa alikuwa ametoka na gari yake ikiwa na instrument zote, ikiwa ameipanga kisawasawa kisawasawa. Kwa hivyo microphone hii ilizimwa na immediately wakaachisha vyombo zao na akapatiwa microphone na hotuba ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. So anaendelea na vyombo yake kwa sababu sasa upande mmoja umevinyiliwa wakamzimia, lakini alikuwa tayari ameipanga na spika na kila kitu na anaenda kwa charia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. My point is kule kuvunja zile ukuta, kwa sababu sasa hangeweza kuongea, si kweli? Lakini aliongea akamaliza yake yote, kwa sababu alikuwa amefanya nini? Amejipanga. Bwana Yesu asifiwe. So my point is, katika hali ya kuvunja kuta za kiroho ni lazima tukaipanga sawasawa. Hata Rose Muhando alituimbia akatuambia, aliimba akasema kwamba kuna kuipanga sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nao siku ya leo ni kwamba nikuambia kwamba katika hali ya kuvunja kuta za kiroho ni lazima tukaipanga sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Matthew chapter 21 kuna mstari uko pale. In the book of Matthew chapter 21 verse number 2, kuna mstari pale tunaweza kuangalia. In the book of Matthew 21 verse number Matthew 21 verse number 2, na vile inasema tutumai tukisomewa na mtu mmoja itakuwa ni vizuri. 21 verse number 2 inasemaje? No, tipika pale.
Mstari wa pili. Enendeni mpaka kijiji kile
Nendeni mpaka kijiji kile
kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye.
Mtaona punda amefungwa, Mwanapunda pamoja naye, Mkawafungue na mniletee.
Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana anawahitaji,
Semeni, Bwana anawahitaji.
Na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda.
Sasa unaona hapa Biblia inasema kwamba Yesu ndiye anatuma mitume na anawaambia mtakapokuwa mnaenda mtakuta kwamba kuna punda amefungwa mahali, na akawaambiwa mtakapokuwa mnafungua yule mwanapunda mtakutana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo hao watu ndio tunawaita walls. Atawa Yesu. They are known as spiritual walls against your breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni kuta za kukuzuilia ndio usifikie hatima yako. Kwa hivyo katika maisha yako ambao unakaa leo, lazima ukajua ya kwamba kuna kuanga na kuta. Kama sio kuta, kuna kuanga na watu pale ambao wamesimamishwa kama walinzi ili wa make sure haukufikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yesu akawaambia, wakati mtakuwa mnaenda mkikutana na wale watu, mtawaambia ya kwamba Yesu ako na hitaji ya yule mwanapunda, na mtakapokuwa mnamwambia kwa sababu ya ile mamlaka, atawaachilia. Na akienda kuwaachilia, mtaenda mfungue mwanapunda mlete. So tunakuanga pale tukajua ya kwamba kuna mahali utakubaliana nami ya kwamba umefungwa. Mwia Yesu na wewe Utaongoesha maisha mako ukaniambia pasa, katika hii maeneo nimefungwa.
Amen.
Ukaangalia sehemu ingine ukaniambia nayo hii, nikiangalia vizuri kuna mahali naona nimefungwa. Kwa hivyo Yesu ndio anatumana wale watu waende ile mwanapunda akafunguliwe. Kwa hivyo kama punda angefungwa kijijini, nao siku ya leo kuna mtu angeangalia maisha yake akubaliana nami ya kwamba kuna mahali umefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Na katika hiyo hali ni ule ya kwamba kutafuta mbinu za kuona kana kwamba nitaitoa pale namna gani. Nĩwĩsĩ wale watu ambao sasa tuko na watoto, kuna mahali ambao wanga unakuta kwamba watoto wanafika mahali sasa ni wajibu wao uwaonyeshe wewe uliwatafutia nini. Ndio mwe Yesu ndayo. Kusa ila wakati ambao uko na nguvu ni ule wakati unakutanga kwamba lazima upigane vita vizuri, na katika hali ya kupigana vita vizuri ni tuvunje zile kuta tufikie hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nazo hizi kuta maana zinakuanga pale. Nĩ vala wĩthĩaa ũkethĩa embane ya andũ ala ma mũika, wale watu ambao tunafanya kazi, ni lazima ujue ya kwamba kama ni nguvu hazitatua, kuna wakati utaamka ukuta ya kwamba vile ambavyo ungetia bidii, sasa nguvu zingine, sasa hiyo bidii huwezi ukatia. Kwa hivyo kuna wakati utaamka ukuta ya kwamba utategemea kile ulitafuta wakati ulikuwa na nguvu, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndio mahali pa kujua ya kwamba kupigana na hao watu ambao wako wanasimamishwa kwenye pengo, ndio wazuilie tusije tukafikia hatima zetu. Na they are there in those, katika hizo kuta, unapoangalia in the book of Deuteronomy chapter 1, in the book of Deuteronomy, the book of Deuteronomy, chapter chake ni 1, verse number, Deuteronomy chapter 1 verse number 2. Deuteronomy chapter 1 verse number 2. Kuna vile ambavyo inasoma, naweza kuangalia huo mstari katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2, sura ya 1 mstari wa 2. Inasemaje?
Mstari wa 2.
Inasemaje?
Biblia inasema ni mwendo wa siku 11.
Mwendo wa siku 11.
Kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh-Barnea.
Kadesh Barnea.
Ikawa mwaka wa 40, mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru. Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Waamori, aliyekuwa akikaa Heshboni, na Ogu mfalme wa Bashani, aliyekuwa akikaa Ashtarothi iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani, katika nchi ya Moabu.
Nchi ya Moabu.
Alipoanza Musa kufunua Torati hii, akisema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akisema, Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
akisema, Akisemaje?
Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milimani ya Waamori, na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba, na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela, na Negebu, na pwani pwani.
Anafikisha hapo. Hizo nchi zote ambao tunatajwa pale ni nchi zimekamatwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, anaambiwa kutoka nchi ya Horebu mpaka Kadesh Barnea, anaambiwa, Biblia inasema ni mwendo wa siku 11. Kama hakuna kuta za kuzuilia, kwa nini wanatumia miaka 40? Mwĩai Yesu nataĩwe. Kwa sababu Biblia inasema ile safari ilikuwa ya siku ifuatao 11, lakini wao wanatumia 40 years. Na Mungu anamwambia kwamba katika ile nchi, ndio huyo Mungu anamwambia, mlivyokaa katika mlima huu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hujawahi enda ukakutana na mtu akakwambia kwa mfano kama umekodisha nyumba, mtu anakwambia, "Mimi nye ploti nĩw'aa ndikauma nyie ngekala ploti-inĩ yĩva," na sio yake, ni ya kukodisha. Sema mwambie utatoka. Guza mtu umwambie utatoka hapo ulipopandwa na shetani. Na ũkethĩa mũndũ aposesie ploti ĩte yake yatw'ĩka yao yake. Na si ati kana kwamba halipi, yeye analipa pasipo na kujua kwamba ako mateka, amefungwa pale. Wasanika ploti nĩkaanew'a mũyo, nũndũ ona sio nĩkusaw'a, nũndũ kayimba mũuke. Ona kate mũuke, tio kene. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutoka pale. Na ndio Mungu anawaambia, mlivyokaa katika mlima huu inatosha.
Kwa hivyo saa ingine ũkavika vandũ wĩthĩe wona ta Ngai na ti Ngai, na kumbe ũtũaa kĩĩmanĩ. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Kumbe uko Horebu na wewe hujui. Mimi nataka hapo, nitakaa hapa tu. Na ĩvinda yeekie ata? Yathelile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Biblia inasema akawaambia muanze safari, kwa sababu Mungu aienda kitu cha kwanza ukapata ufunuo ya kujua ya kwamba kama niko katika shimo, lazima nitatoka katika hiyo shimo. Watu wanakaa katika hiyo Horebu miaka 40, na Musa anawaambia ni safari ilikuwa ya 11 days. Sasa anawaambia, mngepaswa kutoka katika hiyo Horebu na mwingie katika nchi yenu ya ahadi. Sasa kisirani iko pale kwa sababu wanaambiwa hii nchi ni ya Waamori, ni ya Wahititi, nchi ambayo ni ya maadui, watu ambao hawajui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile ku overcome spiritual walls ni pale ambapo lazima tukajua ya kwamba zingine hatutavunja tukiwa katika mwili. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Ve imwe tũtetũla twĩ mwĩĩnĩ we. Amen. Lakini utavunja unapoingia katika roho, kwa sababu ni Roho wa Mungu aliyemjulia Musa, akamwambia ya kwamba mlivyokaa katika mlima huu inatosha. So akawaambia Israeli, mgeuke, mtoke mahali ambapo mko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hizi kuta, ingawaje saa ingine inakaanga hazionekani. Nĩ vala ĩthĩawa mũndũ wĩwĩanĩiwe weathi ũkaavu ũkaiwĩkala ũkaenda ũjua. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia, hapa sokoni nilikaa baada ya kama miaka 5, iliendelea ikafika mpaka miaka 10. Vibanda nyingi zile ambao unaona ziko hapa soko, watu walichukua nyingi zao nikiwa naona. Nilikuwa natoka, maana nikiingia kwa kazi asubuhi, hata saa ingine nakosa wakati wa kukula. Bwana Yesu asifiwe. Najua wale ambao ni mafundi wanaweza wakajua ni nini ambacho naongelelea, kwa sababu hutakula chakula vizuri na customer ile wazi eteelete ngo. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Wewe nĩtona waete we chai na kĩyĩso voa, kĩyĩso tumbo ũyũ ũkavyũvĩvye, kana Yesu esona weta. Kwa sababu gani? Uko pale, uko busy. Sasa naenda nashtukia, ploti hizi zimejengwa, watu wamefanya mavitu, watu wamechukua vibanda, na mimi niko pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakaa, nikakaa, sasa nashindwa na nimeokoka, mbona watu wanashika vitu na mimi niko pale? Na tala iligrow juzi. Bwana Yesu asifiwe. Around 2010 vibanda mingi nyingi ambao unaona hapa sokoni hazikuwa, iliwekwa juzi. Iliwekwa juzi na maploti mengi hapa yalijengwa juzi, ilikuwanga hivyo. Around 2010 hakukuwa na building nyingi. Sasa pale, sasa siku moja akili ikaamka. Akili ilipoamka, nikajua ya kwamba mimi huwanga nakaa naona watu wanapossess nikiwa katika ile soko na mimi sipossess. Bwana Yesu nataĩwe. Nikajua there is something wrong somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndipo nilianza kubadilisha maombi. Na ni katika hali ya nikienda, kama naenda kesha, napatia Mungu neno lake, namrudishia ile neno. Naambia Mungu, angalau nipatie maarifa vile ambavyo hii kuzunguka hii mlima, vile kutaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka pale ndio Mungu alinipatia formula kidogo. Na aliponipatia formula, leo hii tuko hapa tuliko siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Maana kuna Jericho ama kuna ukuta uliobomoka. Wakati ambapo ukuta unapobomoka, unaokuzuilia, unafikia hatima zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akamwambia, mlivyokaa katika mlima huu inatosha. Sasa ni wakati wa kugeuka. In the book of Zechariah, Zechariah tunaweza tukamalizia pale. Nataka tukamalizia in the book of Zechariah. Zechariah chapter chake ni cha 2. Book of Zechariah chapter 2. Zechariah chapter 2, mstari wake ni wa